Robert, nilijua kwa wakati huu utakuwapo labda huko ofisini unafanya kazi. Mbona tena hapa? Kuna jambo gani?
Baba, ilikuwa ni lazima nije hapa kwa sababu yale yanayoendelea kule nyumbani kwa kweli sio mambo mazuri na sijapendezwa nayo hata kidogo. Baba, najua ulimleta yule msichana kama mfanyakazi, lakini unaona ni haki vile mama anavyomfanyia? Yawezekana labda hujui kinachofanyika, lakini mama anamtreat yule mfanyakazi vibaya sana. Sipendezwi na hicho kitu kabisa. Nataka uweze kulikomesha hili baba. Eh? Wewe unaweza kuongea na mama akakuelewa.
Unajua huyu mama yako sasa hivi sijui hata nisemeje. Robert, sijui kwa nini anashindwa kuwa na utu na kuweza kukaa na kuzungumza na watu vizuri. Anasahau kwamba hizi mali ambazo tuko nazo leo tunaweza kuwa nazo na kesho tukawa hatuna chochote. Sijui ni kwa sababu gani halioni hilo. Unajua, wakati mwingine mimi napata mashaka kabisa kama mama yako anaelewa namna ambavyo dunia inavyoenda. Anaweza akajibu majibu mabaya kupita maelezo.
Baba, yaani kama ungesikia maneno aliyokuwa anamwambia yule msichana, kwa kweli mimi roho imeniuma. Na wakati mwingine anafikia tu hadi ya kumpiga msichana wa kazi. Kwa nini asimweleweshe vizuri? Yule msichana kuja pale nyumbani kuja kutusaidia haimaanishi kwamba eti kwamba yeye ni mnyama. Ni binadamu kama tulivyokuwa sisi. Sema tu anapitia changamoto za hapa na pale, ndiyo maana yuko pale. Unajua baba, hivi vitu vingine hata yeye pia hakujiombea kwamba awepo pale, lakini kumbuka alimpoteza baba yake ambaye alimtegemea. Mama anashindwa kuelewa hilo kabisa.
Kijana wangu, nitazungumza na mama yako. Hebu wacha hizo hasira, kwa sababu haziwezi kukusaidia kitu chochote kwa sasa. Nitazungumza na mama yako na nitaona ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya. Kiukweli ule binti amepitia changamoto kubwa, na hata mimi ndani ya moyo wangu roho ya binadamu iliniingia, binti mdogo kama yule kuweza kuja kufanya kazi za ndani wakati alitakiwa awepo shuleni. Anyway, nitaona namna gani ya kuweza kufanya.
Sawa baba, hebu lishughulikie hilo, na mimi nitaangalia ni namna gani ya kuweza kumsaidia yule binti.
Sawa kijana wangu, na utakapokuwa na wazo zuri zaidi unaweza kunishirikisha, tukaweza kuangalia namna gani ya kuweza kufanya.
Shangazi, mbona tena umezima TV jamani? Kwani vipi jamani? Eh? Hivi wewe kwanza unakujaje nyumbani kwangu hujatoa taarifa? Unakuja nyumbani kwangu kama nyumbani kwako? Eti wewe umekaa katika makochi yangu unayachafua na vumbi zako ulizotoka nazo huko nyumbani kwenu. Eh? Huwezi kukaa kwenu wewe mpaka uje hapa. Halafu umekaa kwenye kochi umenyosha kabisa na miguu unaangalia TV. TV yangu. Hujui hata imenunuliwa bei gani. Kwenu kuna TV? Eti we hana. Nilishakwambia ukiwa unakuja kwangu, unakuja kwa adabu na pia uwe unatoa taarifa. Nani huyo ambaye amekuruhusu ukaingia? Jamani shangazi, ina maana kabisa yani hujaacha ile tabia yako ya uchoyo mpaka tutoe taarifa jamani tunapokuja kwako tena? Jamani shangazi, mambo gani haya jamani? Ina maana mimi siwezi kutoka huko nakotoka jamani nikaja kwa shangazi yangu kwa furaha kabisa. Shangazi, mimi nimekuja hapa nikaona jamani nije nikae niweze kuja kupumzika jamani, huko shida zimechoka, shida zimeng'ang'aniana. Nikasema ngoja nije kwa shangazi nije nipate hata upepo jamani wa utajiri. Ndio hivyo kweli. Amka, amka hapo kwenye hilo kochi. Amka sasa hivi. Naomba unisikilize. Nyumbani kwangu sio sehemu ya kufanya mchezo. Unanisikia vizuri? Kama shida zimekushika huko kwenu, utakaa na shida zako. Alafu ukiwa unakuja hapa kwangu, nimeshasema hapa ni kazi, kazi mtindo mmoja. Badala ya kwenda jikoni, kwenda kusaidiana na yule kijakazi mwenzio, mkafanya kazi ya kupika chakula na kukiandaa vizuri, mkakileta mezani, unakuja kukaa kwenye makochi yangu ambayo hujui hata gharama yake. Baba yako anayo haya? Jamani shangazi, kufika na kufika jamani, nikaingia jikoni. Shangazi jamani, sikunipe hata mapumziko. Shangazi, kwani kuna shida gani mimi nikiangalia TV jamani? Kuna vipindi tu nilikuwa nafuatilia jamani, hapo kipindi kilikuwa kimenoga kama kitu gani shangazi, tena ukaja ukanizimia TV. Sasa hivi unaniambia niingie jikoni nikapike?
Hata mapumziko bado shangazi? Ah, shangazi, sio kweli. Sio kweli shangazi. Mbona unanifanyia hivyo? Kama sio mtoto wa kaka yako jamani, eh? Unachotakiwa kuelewa wewe kunguru takataka. Kwangu hakuna mgeni. Na hunipangini kitu gani cha kufanya. Baba yako hakuna kitu chochote alichokileta hapa. Sikumwambia baba yako awe maskini. Ni umaskini wake mwenyewe. Jikoni sasa hivi. Hivi wewe kijakazi mpoozo. Sasa hivi si ungekuwa umeandaa chakula huko, nafikiri mimi ningekuwa napigiwa kelele. Yaani mgeni kufika na kufika napigiwa kelele. Maana yake wewe kijakazi mpoozo hujui kupika. Ukoje lakini? Eh? Kwa nini mpaka sasa hivi chakula kijaenda mezani? Unafanya nini huku jikoni? Unajizungusha zungusha tu. Eti wewe. Sinaongea na wewe, wewe bubu kwani? Huwezi kuongea wewe? Eti liangalie kwanza. Nywele zile utasema vidole vya mbinjabi.
Kwani anti, mimi nimekukosea nini?
Wewe uone ulichonikosea? Eh? Kama sasa hivi ungekuwa umeweka chakula pale mezani, unafikiri shangazi yangu angekuja kupiga kelele? Sikiliza nikwambie, utakapokuwa hapa kazi zako jitahidi ufanye kwa wakati, na usije ukafikiria kwamba mimi nitakusaidia kitu chochote. Hakuna kitu chochote nitakachokusaidia kwa sababu mwisho wa mwezi hatugawanyi hela. Hiyo pesa unachukua mwenyewe na kwenda kutatua matatizo yako wewe. Umesikia wewe? Mwangalie kwanza sura yake ilivyomshuka. Utasema tabara la deki lililokanyagwa kanyagwa kila wakati.
Mbona chakula nilishaandaa? Niliandaa kitambo tu nikakiweka mezani. Sijui ni kwa sababu gani unanitukana. Lakini hata kama hii sikuandaa, anayetakiwa kuja kuniambia ni madamu na sio wewe. Mimi sikujui na hujaniajiri. Tafadhali naomba usio unanitukana. Kama kuna kitu chochote ambacho hakijafanyika vizuri, unaweza kumwambia tu madamu na sio kunigeuza kama vile mtu asiyekuwa na damu.
Eti unasema nini wewe? Unanipangia nini cha kufanya? Eh? Usinipangie wewe. Tembea mbele huko, kama umeshaandaa chakula si uondoke.
Sawa, lakini tambua kwamba unachokifanya sio sahihi na sio sawa hata kidogo. Kumbuka wewe ni msichana mwenzangu. Hata kama kuna kitu ambacho ulitakiwa kuniuliza, ungekuja tu kuniuliza kwa utaratibu na sio hivyo unavyoniuliza. Sijapenda hata kidogo.
Ovyo. Unataka upende nini? Unataka upende nini wewe? Ha, mwangalie huyu kwenu hapa.
Rafiki yangu, kama unasema huyo Robert anakaa karibu na huyo msichana wa kazi, kwa nini usifanye msichana wa kazi akafukuzwa? Kwa sababu hana maana ya kuweza kukaa pale kama Robert anampa muda wake wote. Hiyo Jumapili nitakapokuja, iwapo Robert labda atakuwa amempa muda wake wote huo mfanyakazi, nitawezaje kukaa na kuongea na Robert na kumweleza yale yaliyoko katika moyo wangu? Unajua nampenda sana na siko tayari kabisa kuweza kumpoteza Robert, yaani hata kidogo. Nataka uje pale nyumbani. Unajua kwa sababu gani? Nataka yule kijakazi aweze kujua kabisa kwamba wewe ndiye mpenzi wa Robert, aache kukaa karibu na kaka yangu. Naona kabisa anavyoenda naye Robert anaweza kuanguka katika penzi na ule kijakazi, na najua pale nyumbani patawaka moto. Na tuseme uongo, Felicia, yule angekuwa sio kijakazi. Nakwambia tena, kaka Robert lazima angeanguka, kwa sababu yule msichana ni mrembo, ana umbo zuri la kuvutia. Anaweza akawa na umbo zuri kuniliko mimi? Hapana, hawezi. Watu wasikudanganye na minyama uzembe, minyamanyama iliyopigwa pigwa kila mahali ikajaziwa, wasikudanganye nayo. Nikwambie Rian, sisi ni warembo. 1GB ni warembo. Sidhani kama Robert anaweza kuchomoa. Na kwa jinsi ambavyo ninavyonukia vizuri, huyo mfanyakazi atakuwa ananukia tu jasho, sio saizi ya Robert. Nadhani Robert tu atakuwa anapenda namna ambavyo anavyomhudumia, lakini hawezi kumpenda. Kiukweli Felicia, mimi sijui, lakini ungekuwa unakaa katika nyumba yetu ungeona hichi ninachokwambia. Yaani kuna kitu kabisa ambacho sio cha kawaida kwa kaka Robert. Hata umkataze kiasi gani. Ungejua asubuhi alivyokuwa amenisomea risala. Felicia, hadi kidogo nishuke kwenye gari lake. Anavyonipigia kelele ni huyo msichana wa kazi tu na sio mtu mwingine. Kaka Robert sijawahi kumuona hivyo ninavyomuona sasa hivi. Anavyomwangalia huyo msichana wa kazi. Changamka.